Naamini kama utakuwa karibu na mitandao ya kijamii utakuwa unaona picha zimeshaanza kusambaa ama kutembea maeneo tofauti tofauti zikimuonyesha Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny wakiwa location tayari kwa maandalizi ya video ya nyimbo ya Rayvanny ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz. Of course ni moja kati ya benga kubwa ambalo karibia kila club hiyo ngoma inafanyika vizuri na inapigwa vizuri kabisa, kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambazo ni pendwa na ni moja kati ya vitu ambavyo Nitongoze ni ngoma ambayo hakuna DJ ambaye nadhani hajawahi kuicheza katika club ama sehemu yoyote ambayo atakuwa na event ambayo ni ya kufurahi. Sasa kuna mambo mapya yameibuka kutokana na mavazi ambayo yametumika katika video hiyo. Watu wameanza kujaji kwamba kuna siri gani kwenye mavazi yenye rangi ya nyekundu na nyeupe kwa Diamond Platnumz pale tu anapokutana na Rayvanny ama Vanny Boy, huku wengine wakienda mbali zaidi kwamba huenda kukawa na imani katika mavazi hayo, jambo ambalo sidhani kama lina nafasi kubwa sana katika muziki, lakini muziki una mambo mengi sana. Kuna moja kati ya ujumbe mrefu sana ambao sitopenda kuusoma hapa, lakini watu wamemtuhumu sana Diamond Platnumz kwamba kwa nini ameamua kutumia mavazi hayo katika kila ngoma, kuna siri gani? Je, ni kwa ajili ya kupata popularity au anaenda kumaliza kabisa kijana ili ashindwe kusimama? Lakini katika hali ya kawaida soko aliruhusu ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, lakini si kwa Rayvanny, kwa sababu itawalazimu hawa kuwa na urafiki wa muda mrefu na si kuishia hapa tu katika nyimbo hii ya Nitongoze, bali watakuwa na urafiki wa muda mrefu ili kuaminisha jamii kwamba hakuna ugomvi kati yao na hakutokuwa na ugomvi kati yao, huku tukizidi kuambiwa ukweli kwamba kuachana na mtu haimaanishi mnakuwa maadui, ama kuacha kufanya kazi na mtu haimaanishi lazima muwe na maadui. Kwa hivyo itazidi kumweka katika mazingira magumu sana Harmonize kuonekana yeye ndiye ambaye ameshindwa kulipa fadhila, lakini pia ameshindwa kuishi katika misingi ya upendo, amani na kusaidiana kama ilivyo kwa mwenzie Rayvanny Vanny Boy, ambaye mpaka sasa amani ipo kwa upande wake, furaha ipo kwa upande wake na wanashirikiana vizuri na aliyekuwa bosi wake. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, lakini unatarajia video ya namna gani? Kwa nini nguo nyekundu kila wanapokutana? Tumeona kwenye Tetema ilikuwa hivyo hivyo, na saizi tunaona hii. Of course alichokizungumza Mwamba ni logic, lakini huenda madesigner tu walifanya hivyo na ikatokea. Sidhani kama kuna imani ambazo, of course amezungumza mambo mengi sana kwenye ile waraka ulioandikwa na huyu ambaye anajiita WCB Dam Dam, huku akisema tunakoenda sasa tunaweza kuhisiwa na vitu ambavyo hatuwezi kuvifanya. Sipendi sana kudili na huo ujumbe, ila nataka uniambie tu unatarajia video ya namna gani, kwa sababu hata ngoma ni kali kupita kawaida. Unamuona wapi Rayvanny ndani ya miaka miwili, mitatu, minne, mitano ijayo mbele? Vipi Diamond Platnumz ambaye ni baba yao wote wawili, yeye pamoja na Harmonize? Acha comment yako nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.